The Tip with Jerryson 24.
Sehemu ni moja tu yakifahamu hayo yote, mtazamaji na msikilizaji, kupitia Jerryson 24 ni The Tip, moja kati ya sehemu ambao unafahamu mambo mbalimbali kupitia kila kona ya dunia. Na siku hii ya leo tunakwenda nchini South Africa, tunakutana na Andrew Stander. Fahamu huyu jamaa alikuwa mwizi mashuhuri wa benki katika historia ya Afrika Kusini, lakini pia aliwahi kuwa afisa wa polisi. Andrew alikuwa chini ya kivuli cha baba yake, Meja Jenerali Francis Stander. Francis aliheshimiwa sana katika jeshi la magereza la Afrika Kusini na alitaka mwanawe aige mfano huo. Andrew hakuwa na nia ya kwenda kwenye safu hiyo ya kazi. Hata hivyo, kwa shinikizo kutoka kwa baba yake akawa polisi. Huu ulikuwa wakati ambapo ubaguzi wa rangi ulikuwa umeenea sana nchini Afrika Kusini, na Andrew kama wengine wengi alifurahia mapendeleo ya kuwa mzungu. Ushawishi wa baba yake ulimuona akipanda safu haraka kuliko wanaume wengi, lakini kupandisha cheo hakukuwa na umuhimu wowote kwake. Andrew alikuwa katika kazi ambayo kamwe hakutaka kujiunga nayo. Alishawahi kuwa na mke, lakini alimtalaki mke wake ya kwanza na alikuwa na mtoto nje ya ndoa ambaye hakuwahi kumlea. Asubuhi moja, Bwana Andrew alitoa kazi kwa kikosi chake na kuelekea katika uwanja wa ndege huko Johannesburg. Wakati wa mapumziko ya chakula cha mchana, aliruka hadi Durban, akavaa wigi na ndevu za uongo, akaingia kwenye benki na kuchomoa bunduki kwa keshia, lakini kwa busara sana akampa begi na kumtaka ajaze pesa taslim. Alifanya hivyo yule keshia kama alivyoulizwa. Andrew hakumtishia mtu yoyote mwingine katika benki hiyo, wala hakujisifu kuwa na bunduki. Hakuna mtu mwingine aliyetambua kilichoweza kutokea. Alitoka nje kimya kimya, akarudi kwenye uwanja wa ndege na akaruka hadi Johannesburg baada ya chakula cha mchana na kuendelea na kazi ya polisi. Ilikuwa rahisi kwake kupata fedha kama hivyo Andrew. Katika miaka mitatu iliyofuata alipata karibu randi 100,000. Lakini mnamo mwaka 1980 baada ya kuiba benki moja huko Durban, hatimaye alikamatwa. Alipatikana na hatia ya makosa 15 ya wizi na kuhukumiwa kifungo cha miaka 75 jela. Lakini kwa kuwa mashtaka mengi yaliendeshwa kwa wakati mmoja, ilimbidi kutumikia miaka 17 katika gereza la usalama wa juu la Zonderwater nchini Afrika Kusini. Wakati wa kusikilizwa kwake, Andrew alisema kwamba aliacha kuamini kazi ya polisi baada ya kuwapiga risasi baadhi ya waandamanaji wasiokuwa na silaha kwenye ghasia za Tembisa. Akiwa gerezani alifanya urafiki na wafungwa wawili ambao pia walikuwa majambazi wa benki. Mmoja anaitwa Alan Hale na mwingine anaitwa Patrick McCall. Mara nyingi walijadili kutoroka gerezani. Mnamo mwaka 1983 Andrew na Patrick walilalamika kuhusiana na maumivu ya mgongo na wakapelekwa kwa mtaalamu wa physiotherapist. Wakiwa katika zahanati hiyo, waliwazidi nguvu walinzi wachache na kutoroka kwa gari la daktari, lakini miezi michache baadaye walirudi kwenye gereza lile lile na kuvunja ili kumtorosha rafiki yao ambaye alikuwa amebaki, aliyekuwa anaitwa Alan Hale. Miezi miwili baadaye tena waliendelea kuiba na waliiba benki 20 na kuondoka na kiasi cha randi 500,000. Walikuja kujulikana kama genge la Stander. Sheria zao zilikuwa rahisi tu wakiingia benki, hakuna vurugu, hakuna kupiga kelele, kuchukua pesa kwa haraka iwezekanavyo. Picha zao zilichapishwa kwenye magazeti na wakaamua kuondoka nchini. Andrew alisafiri kwa ndege hadi Florida kufanya mipango, huku Hale na McCall walisafiri huko kwa boti mpya waliokuwa wamenunua. Mmoja wa wasichana waliopiga simu alikuwa ametambua picha kwenye karatasi na kutoa taarifa polisi. Hale alikimbia, lakini McCall alikataa kuondoka kwenye maficho. Hatimaye alijiua wakati polisi walipokuja kugonga sehemu aliyokuwepo. Kufikia Februari 1984, vibali vya kimataifa vilikuwa vimetolewa dhidi yao. Hale alikamatwa Uingereza mwaka 1985 ambapo aliendelea kuiba bank na kupelekwa Afrika Kusini kukamilisha kifungo chake. Aliachiliwa mwaka wa 2005 na tangu wakati huo amekuwa mzungumzaji wa motisha, yani motivational speaker. Andrew Stander alikuwa Marekani kabla ya rafiki yake Hale kukamatwa. Mahali alipo Stander, polisi walipafahamu. Usiku mmoja alinaswa akirudi kwenye maficho yake kwa baskeli. Alijaribu kutoroka, lakini ugomvi uliotokea hapo hapo na akapigania bunduki ya polisi. Andrew alipigwa risasi kwa bahati mbaya na kuvuja damu hadi kufa kabla ya madaktari kufika. Bado anabaki kuwa kitendawili kwa sababu aliwavutia watu kuamini kuwa yeye ni mtu mzuri. Ipate hiyo kupitia The Tip ya siku hii ya leo. Andrew Stander aliisumbua nchi ya Afrika Kusini.
The Tip with Jerryson 24.
The Tip with Jerryson 24.